A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Sala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki. Ni msururu wa vipindi ambavyo vinaangalia baadhi ya maswali na shubuhat, ishkalat ambazo zimetupwa kuwaelekea mashia kuhusiana na thaura na mapinduzi yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Maswali kama Imam al-Hussein kwa nini alitoka na kujipeleka katika maangamizi akijua kwamba wazi yeye atakuwa ni mwenye kuuliwa, na isitoshe tu akabeba na familia yake na watoto na wanawake. Swali kama je, ni mashia au tuhuma kama mashia ndio waliomuua Imam al-Hussein alayhi salam. Maswali kama haya tunajaribu kuyajibu katika kipindi hiki kupitia kwa mashekhe ambao ninao, Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani Khatib. Jina langu ni Hassan Roki. Kama kawaida ni kusihi uandamane nasi ili katika kipindi hiki cha leo tuwasikize mashekhe wanayapi waliotuandalia katika siku hii ya leo. Usiende mbali, kuwa nasi na inshallah tuanze kwa mashekhe kusikiza wanayapi ya kutuambia. Sheikh Saleh, salamun alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tunaanzia kwako.
Nashukuru sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nadhani kipindi chetu hiki cha leo tupo katika kukamilisha shubuha yetu ambayo tulianza nadhani kwenye vipindi kadhaa vilivyopita. Shubuha yetu ilikuwa ikisema kwamba mashia ndio ambao waliomuua al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tukajaribu kwa namna moja au nyingine kueleza kwanza zile dalili zilizotumiliwa au zilizotumika, ambazo ni riwaya na baadhi ya maneno ya Imam Hussein, na tukawa tumelimaliza hilo. Na baada ya hapo tukajaribu pia kueleza mambo mengine ambayo yalithibitisha wazi kwamba si mashia waliomuua Imam Hussein. Miongoni mwao nadhani tulisimulia pia au tulieleza pia kauli ya Ibn Taymiyyah. Yeye alisema wazi kwamba waliomuua Imam Hussein ni manawasib na wala sio mashia, ingawaje maimamu nao wenyewe mara kwa mara wamekuwa wakiongea hilo. Hili tukawa tumelimaliza. Tukawa tumeingia sasa kwenye hatua ya kutaka kuthibitisha kwamba ni kipi hasa ambacho kilichofanyika mpaka Imam Hussein aingie eti katika mji wa Kufa aonekane ni kama ni mtu mgeni ambaye hana mtetezi. Ina maana ile jamii yote ya Mashia ambayo iliyomkubali Imam Ali ni kweli walikuwa hawapo ama ilikuwaje? Hata kama kuna ambao walikuwa ni wanafiki, lakini si wote. Basi wale ambao waliokuwepo sasa walifanya nini? Tukajaribu kueleza historia nini kilichofanyika, kwamba katika mikakati ambayo alifanya Muawiya ilikuwa ni pamoja na kusafisha mji wa Kufa.
Wakufa.
Huu ni mkakati mkubwa sana.
Pasibaki mashia wale khalisa, kwa sababu walijua hapa mimi nitasumbuka.
Nashukuru sana. Ina maana kwamba yeye alikuwa na watafuta wale mashia halisi, akishajua kwa mfano Sheikh Hassan ni mshia kindaki ndaki na hawezi kumtupa Imam Ali, moja kwa moja na panga mpango anakumaliza. Na hili nitakushangaa ndugu mtazamaji kama utashangaa eti Muawiya afanye hivyo. Kama mtu alimuua Imam Hassan kwa sumu, atashindwa kumuua mshia? Yani mjukuu wa Bwana Mtume Said Shabab Ahli Aljanna, Muawiya alipata ujasiri wa kumuua Imam Hassan kupitia mke wake. Eti leo hii eti wewe unashangaa Muawiya atakujaje kumuua mshia? Wewe ndio inabidi watu wakushangae, lakini ukweli utabakia pale pale. Kwa hiyo tukawa katika kuelezea ile orodha ya baadhi ya watu ambao waliuawa katika zama za Muawiya kupitia Ziyad ambaye baba yake Ubaidillah, na wote wawili nafikiri wamefanana baba na mtoto. Kwa maana baba alikuwa katili na mtoto naye pia akawa pia ni katili. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Ziyad alikuwa ni katika wafuasi wa Amiri al-Mu'minin. Haya tumekwisha yaashiria kwamba kushiriki na mtu vitani haimaanishi kwamba wewe ni Ni mfuasi wake. Kama wanavyosema, oh, alikuwa ni mtu wa karibu sana na baadaye akafanya hivi. Na leo hii tutakuja kusoma pia hata kauli ya Imam Ali alimwambia Juwairia. Alimwambia Juwairia, alimpa usia mzuri. Inshallah tukifika kwa Juwairia tutaona Imam Ali alimwambia nini. Kwa sababu alijua kuna watu ni makazovya watakuja kuvuruga hapa. Katika watu ambao walikuwa ni maswahaba wa kindaki ndaki kabisa wa Imam Ali, kuna huyu bwana Amr ibn al-Hamiq. Naeleza haya ili uone kwanza ile staili ya uuaji yani ilivyokuwa, alafu mwenyewe utachukua picha kwamba je, hawa walikuwa ni watu wa aina gani? Kwa sababu wakati mwingine tunaposema huyu aliua, unaweza kufikiri kawaida tu, alikuja akachukua sumu akaweka mtu akafa akaondoka. Lakini kuna mauaji mengine mtu anapokuwa ameyafanya na ni Muislamu, yanaashiria wazi kabisa kwamba huyu binadamu kiimani hayuko sawa. Kwa mfano kuna huyu Amr ibn al-Hamiq, huyu bwana aliuawa kupitia Ziyad.
Naam.
Na baada ya kuuawa anasema kwamba bu'itha au ba'atha birasihi ila Muawiya, kwamba Ziyad baada ya kuwa amemuua huyu
Akakituma kichwa chake kwa Muawiya.
kwanza alikikata. Kukikata kichwa maana yake kiwiliwili huku na kichwa huku. Kwa dhambi gani ambayo alifanya huyu ifikia hatua astahiki kuuawa kifo cha namna? Kosa lake kubwa ni kwa sababu ameambiwa kwamba wamlani Imam Ali, wamekataa. Sasa wewe ndugu mtazamaji, hata kama ni wewe mtu umeambiwa wewe mwenyewe unanitazama, mlani Imam Ali, utamlani? Kama ni Muislamu huwezi kumlani. Usipomlani kosa lako inabidi ukate kichwa chako kiachanishwe na mwili wako. Analifanya hili na wewe unakuja huku unasema radhiallahu anhu. Sasa wewe mwenyewe hapo unaweza ukapata picha. Anasema kwamba bu'itha birasihi ila Muawiya fakana ra'suhu awwalu ra's huda fil Islam, kwamba katika Uislamu sisi tuna utamaduni wetu. Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin, kwamba kwanza unapokuwa ni muumini, muumini ana heshima maalum. Lakini utamaduni wa Uislamu ndio utamaduni bora kuliko utamaduni zingine zote. Sisi katika Uislamu hatuna utamaduni wa kutumiana vichwa. Hatuna utamaduni wa kupeana zawadi vichwa. Sasa wewe ndugu mtazamaji, baba yako wewe ameuawa, alafu aliyemuua baba yako anachukua kichwa cha baba yako alafu anakitoa zawadi. Wewe mwenyewe ukilitafakari hili utakuwa umeelewa kwamba je, hiyo misingi ya kiimani mnayong'ang'ania nyinyi kuthibitisha kwamba waliofanya haya ni waumini, mnatumia kanuni zipi?
Naam. Sheikh, nikukatize.
Nashukuru sana.
Naam, Sheikh Salim.
Naam. Asante sana Sheikh Hassan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shubha yetu ambayo tulikuwa tukizungumzia ilikuwa inatokana na kauli ya Ibn Taymiyyah na wenzake ya kwamba Imam Hussein alayhi salam alikosea sana kutoka kukabiliana na Yazid ambaye alikuwa ni khalifa wa wakati, ambaye tukisema yani kama asemavyo ya kwamba ni yeye ni jair, sultanun jair.
Khalifa.
Akawa ametengeza kaida, kanuni ya kwamba haijuzu kutoka kukabiliana na sultanun jair kwa sababu madhara ambayo yanapatikana ni makubwa zaidi kuliko kheri inayopatikana na maslahi ambayo labda yatapatikana. Na tukiangalia Imam Hussein, kutaka kwake kulikuwa hakuna faida yoyote au maslahi yoyote ya kidini wala ya kidunia, bali ililete madhara makubwa ya kwamba mwanzo kifo chake, na pia mwishowe pia anasema ya kwamba ilisababisha nini? Fitna katika umma wa Kiislamu. Sasa haya ndio alikuwa akisema na tulijibu kiwango fulani. Sasa tukiendelea na majibu yetu ni kwamba baada ya kuangalia mwanzo, tuliangalia kwamba jambo hili wameliweka katika fiqh al-aulawiyat au katika mambo ya tazahum. Na tazahum ni kwamba kuna mambo katika tazahum Hutangulizwa kitu ambacho kina maslahi zaidi na kile ambacho hakina maslahi zaidi au kina madhara kinawekwa pembeni. Na kuna mengine nikiongezea zaidi hapo, kuna jambo jingine pia baina ya vitu hivi viwili, ima kuna maslahi na maslahi ya hii maslahi yake iko juu zaidi, sasa hii inatangulizwa. Ima kuna maslahi na mafsada, yani ambayo ina madhara, sasa maslahi inatangulizwa ikiwa iko na faida zaidi, maslahi zaidi juu ya mafsada. Na kinyume chake ikiwa mafsada iko na juu, ni juu zaidi, pia inatangulizwa juu ya maslahi. Na kinyume chake ni kwamba kuna madhara au mafsada na mafsada ambaye ni adham. Sasa kama hii anasema kulingana na mazungumzo yao ni kwamba kitendo hiki cha kukabiliana na Sultanu Jair kuna mafsada adham, na jambo hili la kukabiliana, yani kwamba Imam Hussein kutoka, kuna nini, kuna madhara ambayo iko, kuna mafsada pia, yani kuna kufa, kuna nini, unatoa nafsi yako na nini. Sasa hii inapoangaliwa na kulinganishwa na hii mafsada yake hii ni kubwa zaidi, kwa hivyo inatakana mtu ajiepushe nayo. Yani jambo la kukabiliana na nini, watu wataumia, watu watakufa na nini, mafsada yake ni kubwa zaidi kuliko hii ya kuua, kufa. Kwa hivyo mtu atakikana kujiua au kutoka pana kupigana na kutaka kubadilisha serikali, bali unatakana kwa sababu madhara ni makubwa zaidi kuliko haya na maheri yake ni kidogo zaidi. Sasa hiyo ndio alikuwa akisema. Lakini pia tulisema pia pale nyuma ya kwamba hapa ndani mtu anapotoka kwenda kubadilisha, si kwamba tunabadilisha serikali, kuna dini hapo ambayo ndio ipo. Sasa tunapoangalia ni kulinganisha baina ya Sultanu Jair wakati wa Imam Hussein hasa bil khusus na nini na masala ya Uislamu, kwani huyu anapingana na Uislamu na anaubadilisha Uislamu, bali yuko katika hali ya kuangamisha Uislamu. Kwa hivyo madhara yake ni makubwa, na kutoka kupigana jihadi ni madhara yako, lakini wajibu wake ni mkubwa zaidi unapoangalia kulinganisha pia na nini na utukufu wa dini na umuhimu wa dini. Kwa hivyo dini, kutetea dini ni muhimu zaidi na kusimamisha na kuondoa utawala kama huu. Sasa tukiongezea pia katika majibu ni kwamba baada ya kuwa tukiangalia maneno yake ya huyu Ibn Taymiyyah ya kwamba ya kumpinga Imam Hussein ya kwamba alifanya kitendo kibaya hiki kutoka na kilikuwa hakina faida, maneno haya ni sawa na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno yake ambayo amesema, miongoni mwa maneno ambayo Mtume amesema ni kwamba Mtume amesema ya kwamba Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna.
Ndio.
Tunapoyachambua maneno haya tunaona ya kwamba ndani yake Mtume amewafanya kwamba hawa ni masayid, ni viongozi wa vijana wa peponi. Ndio vijana wa peponi haimaanisha kwamba kutakuwa na wazee huko peponi, yani watu wote watakuwa vijana, ndivyo ilivyo. Sasa wale wamepatiwa kwamba watakuwa viongozi, yani kwamba wanastahiki, wana sifa zinazowafanyia kwamba wao kwamba wawe viongozi. Sasa ikiwa kule peponi wanaweza kuwa viongozi wa watu, wa waumini, sasa huku duniani je? Yani basi huku mimbaba au la, ya kwamba huko duniani wanaweza kuwa viongozi wa watu, na kwa njia hii basi kauli yao ni kwamba inafaa kufuatwa na kitendo kile wanachotekeleza na wanachoamrisha watu na uamuzi wanaochukua unakuwa ni sawa, kwa sababu wao ni viongozi na wao ndio wanastahiki kuchukua cheo hiki ambacho walichokuwa wakipigania.
Tukizingatia kwamba duniani ndipo ambapo ndio utangulizi wa kwenda peponi. Kwa hiyo unachokifanya hapa duniani ni naam.
Mazraatul akhirah wewe.
Kwa ni viongozi lazima kuongoze katika dini ndio uweze kufika kule.
Kwanza waanzie hapa ndio waweze kufikia kule. Sasa tukiangalia ikiwa wao ni viongozi, basi huyu anaposema ya kwamba hawa walikosea na hawafai kufuatwa katika mambo kama haya, wanakosea katika uamuzi kama huu, basi ni kwamba ni kuonyesha ya kwamba mwanzo walikuwa hawana sifa zile za uongozi.
ambazo Mtume tayari ameshatuonyesha ndani yake kwenye hii hadithi. Sasa kwa njia hii Ibn Taymiyyah anapinga kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba hawa si masayid, na kwa kauli yake Mtume wazi amesema kwamba ni masayid, yani viongozi ambao wanastahiki kuongoza na kufuatwa katika jambo kama hili. Hiyo ni hadithi ya kwanza anaipinga. Hadithi nyingine pia ambayo Mtume ameisema, ikiwa kuna wakati
Hebu bado kuna sekunde kama 30.
sasa naona nikamilishe huko katika mazungumzo.
Uje katika kinani, inshallah inshallah haina tatizo. Tutarudi kwako Sheikh Abdul Ghani.
Ahsant. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
Tulikuwa tumeingia katika misingi ya kifiqhi na tukajaribu kusherehesha, kuonyesha kwa kuwa mwanzo al-Imam al-Hussein alayhi salam mwenyewe alipotaka kutoka aliisifu vipi ile haraka yake, na alisema kwa kuwa mimi naenda kupambana na nani. Mbali tukajaribu kunukuu baadhi ya ahadithi ambazo zilikuwa ziko katika masadiri za ndugu zetu Ahli Sunna, tukaonyesha umuhimu wa mtu kupambana na zile tawala ambazo zilikuwa ni mbovu za kidhalimu, na tukasema tutaingia katika msingi wa al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Huu ni msingi muhimu sana katika Uislamu, na nilinukuu maneno ya yule Muingereza Michael Cook alivyo kuta lile tukio katika kituo cha treni na akakuta hakuna mtu yoyote ambaye alijaribu kuingilia kulitatua lile tatizo, na wakamfanyia la kumfanyia yule mwanamke.
Ndio, katika kituo cha treni.
Hiki ni kitu kilimfanya yeye akaye afikirie sana, ni kwa nini katika nchi zetu latokea jambo kama hili katika sehemu kama hii na hakuna ambaye mtu yoyote ambaye yuwaingilia kulitatua tatizo kama hili. Hii ikamfanya afikie natija kwa kuwa katika jamii ya Kiislamu kuna msingi muhimu ambao wao wanautekeleza, msingi wa al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Huu ni msingi muhimu sana ambao sehemu yoyote ukikosekana, basi jamii utaipata inavurugika, kwa sababu wewe unapomwona mtu yuwafanya kosa kama lililofanyika katika kituo cha treni, basi hakuna mtu ambaye atajaribu au atathubutu kusimama kulipinga tukio kama lile. Sasa turudi tuangalie katika msingi kama huu. Je, al-Imam al-Hussein alayhi salam alipotoka, je, yeye ametoka kwenda kuiangamiza nafsi yake au la? Tutaka kuingiza katika msingi kama huu. Je, mtu akitaka kutoka kwenda kupambana na matatizo kama haya yanayotokea katika jamii au kupambana na zile tawala mbovu kama tawala za Banu Umayya, je, ni mpaka ajue kwa kuwa mimi nikienda nitarudi salama au la?
Ndio.
Sasa wacha nijaribu kutoa mifano.
Naam.
Kuna mfano, sheria inasema pombe ni haramu,
Naam.
lakini tukaja tukampata mtu ambaye ana dharura ya kunywa pombe, kwa maana amefikia sehemu,
Maisha yake ni mutawakifun katika kunywa yeye hii pombe.
ahsanta, yani ina maana asipokunywa yanaangamia.
Maisha yanaangamia.
Hapa sheria inamruhusu, inamwambia wewe kunywa
Kuokoa maisha.
kuokoa maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzito wa maisha.
Maisha.
Uislamu hapa umemruhusu. Hapa maulama wanasema nini? Hili pombe yeye ameruhusiwa kunywa, si kwa maana pombe ni halali kwake yeye, inabaki ni pale pale ni haramu, lakini yeye ameruhusiwa kwa ajili ya dharura. Ndipo hapa wanaposema kwa kuwa takhsisan, yani kwa maana pombe ni haramu, lakini hii hapa sheria imemruhusu kwa sababu gani? Kwa sababu ya dharura imemwambia kunywa. Mfano wa pili, pombe ni haramu. Hii ni siki, si pombe. Mtu akatumia siki, hatuwezi tukasema hii siki tukaifananisha na mfano wa kwanza, Kwa sababu siki haipo katika hii haramu ya hapa. Ndipo pale Maulama anasema takhasusan.
Takhassusan min bidaya haikuwepo, imetoka nje ya daira kabisa.
Ahsanta, imetoka nje. Ile katika ya kwanza tuliposema kwa kuwa pombe ni haramu, yule bwana aliyekuwa amefikia sehemu kwa kuwa ni lazima anywe ile pombe iko pale pale, yeye sheria imemruhusu kwa sababu ya ile dharura. Lakini hii ya pili tuliposema kwa kuwa bwana hii ni siki, hii haipo.
Si pombe tena, haiko katika uharamu.
Ahsanta, hii ilipogeuka ikawa siki, imeshatoka kwenye uharamu. Sasa tuje tuangalie na hapa
Naam.
tunaposema kwa kuwa wala tulqu biaidikum ila tahluka, kwa maana je, hii al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kwa maana wala tulqu biaidikum ila tahluka, na hii al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, je, kuna nisba gani kati ya hizi mbili? Je, ni takhassusan kwa kuwa huyu mtu anayetoka kwenda kupambana na hii tawala za kidhalimu, kwa maana hayupo kwenye hii fremu hapa, hii fremu ya al-amru bil ma'ruf au hii fremu ya kukatazwa mtu asijiangamize, kwa kuwa je, tahasusan yeye hayupo kuanzia mwanzo, hayupo au la alikuwepo akaruhusiwa? Wacha nijaribu kutoa mifano ili iweze kueleweka zaidi.
Sekunde 30.
Basi naona nisiingie, tusije tu tukaikatakati. Wacha inshallah tuje tuweze kuinini zaidi inshallah.
Sawa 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 sawa, inshallah. Wacha tuende kwa Sheikh Swaleh alafu tutarudi katika nani. Naam, Sheikh.
Naam. Aniendelee.
Naam.
Naam. Kwa tulikuwa tukijaribu kuelezea baadhi ya matukio ambayo yalifanywa na Muawiya. Tumeashiria kwamba alikuwa na ajenda ya kusafisha Mashia. Wakati mwingine anawaua Mashia. Unajua Mashia wana maadili, sio watu wa matukio matukio. Hajaiba, hajatukana, hajafanya nini. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Muawiya wakati mwingine anapokwenda kuua anapata tabu sana kwamba nitasema amefanya nini huyu ili watu wanielewe kwamba kumuua kwangu mimi huyu ilikuwa ni halali. Kwa mfano, alipomuua huyu bwana ambaye anaitwa Amr ibn al-Hamiq, kamuua, lakini hana sababu yote ya kumuua. Lakini usisahau kwamba mtazamaji akitajwa Muawiya unasema radhiallahu anhu, naomba hilo pia usilisahau. Kamuua yeye mwenyewe hana sababu yoyote. Lakini katika mazingira kama hayo inabidi awaeleze watu sasa kwa nini amemuua, kwa sababu watu wanafahamu kwamba huyu ni mtu mzuri, sawa, ni mfuasi wa Imam Ali, lakini mtu ambaye hana makuu na mtu. Wanakuja wanasema sasa tufanyeje? Tuseme huyu bwana ameuawa, hatujamuua sisi bwana. Ladaghatuhu alhayya. Huyu tu alikuwa anatembea tembea hovyo, si labda ilikuwa ni usiku gizani, nyoka ikafanyaje? Kamgonga. Yaani ilikuwa nafikia sasa hatua sababu za wao kuwaua Mashia hawana, wanakuwa wanaumua sababu zisizokuwa na uhalisia ambazo hata mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya akakubali. Haina shida kama huyu ameuawa na nyoka au nyoka imemuuma amefariki, kwa nini mmekata kichwa chake? Kuna mahusiano gani? Haya, kama huyu nyoka imemuuma ndio maana kwa sumu ya nyoka amefariki, sawa, haina shida. Lakini swali la msingi ni kwa nini mumchukue mke wake mwende mkamfunge Sham? Sema wao na nyoka. Yaani ina maana mume wangu kwa wao na nyoka, hilo ni kosa kiasi kwamba mimi mke wake mje mnikamate mnipeleke mkanifunge Sham. Haya yote ni mazingira. Haya, kama ni kweli huyu ameuawa na nyoka, baada ya kumpeleka mke wake sasa Sham, mnakuja na kichwa cha mume wake mnamtupia kwenye nini, kwenye mnampiga nacho. Wewe ndugu mtazamaji, akili yako inasema nini? Kwa haya ndiyo mazingira ambayo Mashia wafuasi wa Imam Ali, yaani kitendo tu cha kusema kwamba mimi ni Shia, ni mfuasi wa Imam Ali, ina maana ulikuwa ukiuawa katika mazingira kama vile haya Ya, ahsante.
ni Shia, ya kifo yani.
Ukirejea katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 8:39, haya yote utakuta cha Ibn al-Athir. Si mkasema kwamba nyinyi Mashia hapana, huwa mnazua visa na nini hivi vile, hapana, hakuna vitu vya namna hiyo. Haya, ukiachilia mbali huyo, naomba tumwangalie huyu Anaitwa Bwana Rashidul Alhajri. Rashidul Hajri pia naye pia alikuwa ni katika wafuasi wa nani? Imam Ali. Huyu Rashidul Hajri wamemfanyaje? Huyu ni mtu shwari sana, yani kwa lugha kile tunasema ni mtu poa, hana matatizo. Hana matatizo na mtu. Ingawaje Imam Ali alayhi salamu aliwahi kutabiri kifo chake. Katika watu ambao walitabiriwa kifo na Imam Ali ni pamoja Na huyu bwana.
huyu bwana.
Lakini wamemfanyaje huyu bwana? Ibn Ziyad katuma watu wamemfuata huyu bwana Rashid. Hana kosa. Yaani ni kama vile ulivyo wewe na mimi usiku namna hii unasikia mtu anapisha hodi, ghafla unafanyiwa haya ambayo Amefanyiwa huyu bwana.
amefanyiwa huyu bwana.
Wanamvamia mara wanaanza kumpiga. Naomba hizi story ndugu mtazamaji uzisikie. Yaani ni mtu anavamiwa anapigwa. Sasa mimi kwangu si tatizo mnipige, lakini nielezeni mnanipiga kwa sababu gani?
Nina kosa gani?
Mimi nina kosa gani? Makosa hayaeleweki. Hawajaishia kumpiga, mara tayari wanamvunja na miguu. Mabwana sawa, kama mimi ni mwizi niwapeni haki ya kunivunja miguu, kosa langu mimi ni nini? Wanamvunja miguu, hawariziki, wana nini, wanaivunja na mikono yake. Ingawaje hawajaiachanisha. Kitaa tena haifanyi nini?
Haifanyi kazi.
Haifanyi tena kazi. Kama haya ndiyo mambo ambayo walikuwa wakifanyiwa Mashia. Swali ina maana ni kwa ajenda ipi huyu anafanya hivi? Kwa makosa yapi ambayo? Kama makosa ingekuwepo, vitabu hivi ni vya Kisuni vingeeleza. Vingeeleza kwamba huyu bwana Rashid alifanya tukio hili, alifanya tukio hili, akafanya tukio hili, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Lakini makosa yao hakuna isipokuwa tu qila lahum an yatabarra'u min Ali alayhi salam farafadhu dhalik. Waliambiwa tu kwamba hawa kwamba mumkatae Imam Ali, mumlani Imam Ali, basi wakakataa, wakasema tuwezi kumlani Imam Ali. Kwa nini tumlani Imam Ali?
Sekunde 30 Sheikh.
Nashukuru sana Sheikh. Hili likawa ndio kosa la hawa Mashia. Lakini baada ya kuwa tayari wamekwisha mfanya hivyo, salabuhu ala babi darihi. Yaani ni matukio ya ajabu sana. Hilo kosa lilolifanya huyu bwana Rashid mpaka inafikia sasa hatua mnakwenda anasulubiwa.
asulubiwe mlangoni,
Unajua zamani walikuwa na style ya kuchukua magogo mazito, basi anafungiwa hapo, alafu ile tayari ni maajabu sana. Baada ya kuwa tena wamemfungia hapo, angalau wanakuja kufanya, wanakuja na ulimi wake pia. Sasa ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wakiuawa. Hata kama Kiislamu mtu ameruhusiwa kuuawa na kuuliza wewe swali, ndio anauawa hivi? Na yule ambaye anayeua hivi, kiongozi wa Waislamu Muawiya, je, anatumia misingi ipi kuwaua wasiokuwa na hatia hivi? Na wewe unaposikia jina la Muawiya unasema radhiallahu anhu, unajua maana yake?
Naam, naam Sheikh.
Nashukuru sana.
Nikukatize samani sana, tutakuja kwa Sheikh Salim.
Naam. Tulikuwa bado tuzungumzia kuhusu shubha hii ya kwamba Imam Hussein alifanya nini? Alikosea
kusimama dhidi ya khalifa,
bali alilete fitna katika umma, alilete ikhtilaf baina ya Waislamu. Tumeona katika kikao au mazungumzo yaliyotangulia ni kwamba mazungumzo yake Ibn Taymiyyah ndani yake kuna upinzani au kuna kukadhibisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani kusema ya kwamba Imam Hussein alikosea na ya kwamba alikuwa hafai kufanya kitendo kile na ya kwamba alikosea, yani hata kama huyu ambaye alikuwa ni dhalim alikuwa anastahiki, yani hastahiki kukabiliana naye. Sasa tumeona ya kwamba Mtume amesema kwamba sayyida shababi ahli aljanna, yani wao wawili ni masayid, ni viongozi na nini, na tayari Mtume amewapatia sharia, amewapatia cheo, amewapatia uongozi, na wao ndio wanafaa kufuatwa. Sasa ikiwa Mtume atakuwa amewapatia jukumu kama hili, alafu leo tuseme ya kwamba kitendo hiki ambacho walichofanya kilikuwa hakifai na walikuwa hawastahiki kufanya kitu na hakina kheri katika dini hata kidogo, na hakuna hata katika dunia vile vile. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba maneno ya Mtume aliyosema yalikuwa ni ya uongo.
Ya uongo.
Yani Mtume alimpatia mtu au aliwapatia cheo au manini heshima ambayo alikuwa hawastahiki.
Waliyadhu billah.
Na huyu sasa ndio itakuwa ndio anamaanisha vile hapo.
Naam, naam.
Aya ya pili ambayo pia kauli yake nyingine ambayo ni ya Mtume ambaye yeye atakuwa anaipinga ni kwamba au anaikadhibisha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema ya kwamba Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina, Husainun sibtun min al-asbat.
Wa ana Husain. Man ahabba Husaina.
Sasa hii hadithi tukiangalia, Mtume anasema, nikileta kwa Kiswahili yake chake ni kwamba Husaini minni, yani Husaini anatokana na mimi, wa ana min Husain, na mimi pia natokana na Husain.
Bin Husain. Na Husain.
Mwenyezi Mungu ampende anayempenda Husain, na Husain ni katika kizazi changu, yani katika wajukuu wangu ambao wanatokana na Bibi Fatima. Sasa tunapoangalia hii hadithi, Mtume amewapatia sharia pia na ya kuonyesha kwamba ni watu wema na wanafaa kupendwa, na wao pia wanatokana na Mtume, Mtume anatokana nao pia na wao wanatokana na Mtume. Sasa hii ni kuwapatia nini cheo kikubwa sana ya kwamba wanatokana na Mtume, yani kwamba wako safi kabisa, yani mtu ambaye ni mufsid, yani mtu, yani huyu kwa kauli ya Ibn Taymiyyah ya kwamba huyo amefanya ufisadi, mufsid, kwa sababu amefanya nini?
Ametoka dhidi ya khalifa wa zama na amesababisha fitna kubwa sana.
Amefanya dhidi ya khalifa na yeye ni mufsid kwa sababu nini? Kitu alichofanya ni fasad, yani hakuleta kheri yoyote katika dini wala dunia, bali ni ufisadi tu au madhara ndio aliyoleta. Sasa ikiwa ni hivyo, Mtume yani atakuwa anasema ya kwamba tuwapende watu ambao ni mufsidina, watu waovu. Yani Mtume pia amejinasibisha na mtu ambaye ni muovu, na ametokana Mtume pia na mtu muovu. Sasa itakuwa vipi? Yeye ametokana na muovu na muovu ametokana na yeye. Sasa hii itakuwa Mtume yani tayari anatupotosha na itakuwa haifai.
Anatupotosha.
Au la sivyo basi, kama ni kweli basi itakuwa upande huu mwingine ndio si sawa. Basi Ibn Taymiyyah basi ndio tu Ibn Taymiyyah, na kama amekosea, Mtume hawezi kukosea.
Na ndio ima Mtume amekosea ama Ibn Taymiyyah amekosea na Mtume Muhammad.
Kwa hivyo sasa hapo ni wazi ya kwamba alichokuwa akisema sio sawa. Alafu pia tukirudi kwenye nyingine, hata kuna hadithi nyingine pia bado ziko, lakini sasa hebu ngoja tuongeze na hadithi nyingine pia.
Naam, naam.
Inasema ya kwamba Al-Hasan wal Hussein imamani kama au kaada, yani kwamba hawa ni viongozi, ni maimamu, wao wameketi au wamesimama.
Wameketi au wamesimama?
Sasa yani maana yake ni kwamba wanatiiwa katika kila wanachotoa amri au kila wanachotenda, inafaa watu wote wakifate. Wao wameketi, yani
Au wamesimama ama wamefanya sulhu kwa ibara za nini?
kwa njia yote vile ni viongozi, kila chochote wanachofanya kiko sawa.
Ndio.
Kwa hivyo haimaanishi, yani itakuwa inamaanisha ya kwamba yeye tutakapokuwa tukisema ya kwamba alifanya kinyume chake, basi hata tumewanyima uimamu ambao Mtume aliwapatia tayari, ama tutakuwa tumesema ya kwamba Mtume alikosea alipowapatia nini uimamu.
Uwe mama.
Kwa hivyo hii tunaona wazi ya kwamba kauli yake hii haifai. Alafu kusema ya kwamba wamelete fitna, wamelete ikhtilafu. Sasa nani aliyelete fitna? Ni wao au yule ambaye alikuwa katika uongozi? Bali yeye alikuwa hayuko kwenye uongozi, kufuatana na taratibu ambazo zilikuwa zimepangwa baada ya kuwa Muawiya na Imam Ali kupigana vita vile na kuja kufikia kufanya sulhu, yani Imam samahani, Muawiya na Imam Hassan walifanya mkataba.
Imam Muawiya na Imam Hassan walipokuja
Ule mkataba ambao walifanya ni kwamba walisema ya kwamba Muawiya achukue uongozi, na baada ya kuwa siku zake, ikiwa akimaliza siku zake zitakapokwisha, Muawiya asimpatie mtu mwingine uongozi huu utarudi kwa Imam Hassan ikiwa atakuwa yuko hai, na ikiwa atakuwa haiko hai basi utarudi Imam Hussein na hautaenda kwa Yazid.
Basi uongozi utakwenda kwa Imam Al-Hussein alayhi salam.
Sasa kulingana na taratibu ni kwamba ilikuwa uongozi uende kwa Imam Hussein alayhi salam. Sasa wakati huo Yeye alikuwa hata hajakuwa kiongozi, ndio tuseme ya kwamba hastahiki kupigwa vita au kupigana na sultanu jair. Yeye mwenyewe hata si sultani ambaye anastahiki kuwa sultani. Nani amempatia uongozi huu ndio awe ya kwamba anastahiki kubaki na kutopigana naye? Ndio iwe Imam Hussein amekosea. Imam Hussein alikuwa anachukua, anaitisha haki yake ile ambayo ilikuwa tayari katika mkataba na maelewano. Kwa hivyo hajakosea lolote, na yeye alifanya sawa, na ni dhulma ndiyo aliyofanyiwa.
Naam. Naam, shukran sana Sheikh.
Asante.
Shukran sana Sheikh. Sheikh Abdullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo tuangalie baadhi ya hukumu ambazo zimekuja. Mfano tuseme katika huu msingi unaoletwa katika baadhi ya kaida za kifikhi inayosema mfano la dharara wala dhirara. Mfano Uislamu haujaleta hukumu ambayo ni ya madhara. Sasa huu ni msingi. Sasa tuje tuangalie kuna hukumu ya zaka mfano, hukumu ya jihadi, hukumu ya khumsi. Je, hizi ni hukumu ambazo zina madhara au hazina? Kwa sababu mtu anapoangalia kwa jicho la kawaida ni madhara, pesa anatoa.
Kwa jicho la kawaida ni madhara kwa sababu ni pesa anatoa inapungua.
Ahsanta,
Kama ni vita ni story na roho ya mtu, maisha ya mtu, si mchezo.
ahsanta, ahsanta. Sasa kwa hiyo hapa tunapoangalia katika hii hapa, kwa kuwa Uislamu haujaleta hukumu yenye madhara, na tukiziangalia hizi ambazo Uislamu umeamrisha jihadi au kutoa zaka, je, kati ya hizi hukumu mbili, je, tuseme kwa kuwa hizi zipo katika hukumu ya kuwa Uislamu haujaleta hukumu ya madhara, kisha zikaja zikatolewa zikaambiwa la, hizi za dhuru, yani takhsisan zimetoka hapa au takhasusan kuanzia mwanzo hazipo.
Isipokuwa takhasusan hazipo.
Na ndipo tukirudi maulama wote anakuambia hapa kuanzia mwanzo takhasusan ni kama baina ya pombe na siki, sio baina ya pombe na pombe kwa yule mtu ambaye ana dharura.
Ndio, ndio.
Na hapa tukirudi katika hii msijiangamize au msiziangamize nafsi zenu, na baina ya aya ya jihadi, je, msiziangamize nafsi yenu, jihadi pia inaingia katika ama?
Naingia ndani ama jihadi si katika kujiangamiza.
Ahsanta. Kwa sababu tunapoangalia kwa haraka haraka tunaona ni kujiangamiza, lakini la, hapa baina ya jihadi na hii msijiangamize, hii hapa takhasusan, sio takhsisan, si kwa maana ilikuwa ndani hii jihadi ni kujiangamiza kisha ikatolewa.
Ndio. Kisha isipokuwa hii ndio.
Ahsanta, hii haikuwepo kwanza.
Kwa dharura, yani fanyeni hivi kwa mfano.
Ahsanta. Kwa maana gani? Baadhi ya maulama mfano anasema kwa sababu hii kujiangamiza inayokusudiwa ni hii al-ilqa'u fi tahluka huwa al-ilqa'u sudan wa biduni natija wa bila ta'il, bikhilafi ma idha kanat hunaka ghaya wa fadila mutarattiba ala ilqa'i an-nafs fi fi'lin yastawjibu ma'ridiyati at-talaf. Kwa maana ile tunapoambia msijiangamize ni kama ile tunasikia siku hizi, mfano kijana yuampenda msichana, yuampenda kupita kiasi, mara msichana ameolewa, utasikia kijana amekwenda amejiua.
Amejiua.
Hapa Uislamu unakataa. Hii ndio imejiangamiza, hii yuko ndani ile, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwa hiyo amefanya kitendo cha haramu. Au mtoto timu yake imefungwa, tunasikia mara kadhaa ameenda amejinyonga.
Ameenda amejinyonga.
Haya ni mambo ambayo kwa sababu hayana natija yoyote, ni mambo ya upuzi. Lakini tunapokuja kuangalia katika hizi baina ya kujiangamiza na amri ya jihadi, jihadi ina nafasi kubwa. Lau ingekuwa hakuna jihadi, basi hii ilqau nafsi ila tahluka sio ingekuwa si tunajiangamiza, tungekuwa tunaangamizwa kama vile ilivyokuwa wakati wa tawala za Banu Umayya, kama tulivyoambiwa na Sheikh Saleh, mtu wagongewa usiku haja kumalizwa. Lakini kitu ambacho kinaziwia haya yasitokee ni hii amri ya jihadi. Hii amri ya jihadi, kwa sababu kusimama na zile tawala mbovu ndo zinakuja kuziwia haya mambo maovu yasitokee. Kwa hiyo ile thamani Na ili natija kubwa ya jihadi inayopatikana hatuwezi kufananisha na ilqa nafsi ila tahluka. Hatuwezi tukasema kwa kuwa msijiangamize jihadi ni kujiangamiza. La, nafasi ya jihadi ni nafasi kubwa sana.
Ipo kwenye kubwa sana.
Na ndipo tukirudi baadhi ya maulamaa wanasema mfano al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kama mfano al-Imam al-Khomeini ana maneno ambayo ni marefu, mimi nitayaleta kwa Kiswahili. Mfano asema sheria imekuja kuhifadhi nafsi za watu, sawa ni mtu mmoja mmoja au ni makabila na nini, lakini asema sawa sawa hizi hizi nafsi Uislamu umetilia umuhimu sana kuzihifadhi, zihifadhiwe, zichungwe, zisivunjiwe haki zake. Lakini hizi hizi nafsi zinapokuja kugongana na hukumu nyingine pia, kama vile shekhe alivyogusia kuhusu mambo ya tazahum, zinapogongana hapa sio kwamba tutasema hizi nafsi lazima zilindwe mutlaq, lazima zilindwe.
Ndio, ndio, ndio.
Hapana, inabidi hapa tupime, tuangalie kizito zaidi ni kipi.
Tupime ni zipi zinafaa zaidi na zina maslahi zaidi kwenye dini kulindwa, ndio tuzilinde.
Ahsant, ahsant. Ni mfano mdogo, mfano huu ni mfano ambao unatolewa sana katika fiqh, iwe ni katika usul.
Naam.
Mfano, hii ni ardhi ya mtu mwenyewe, asema si ruhusu mtu aingie hapa. Kwa hiyo mimi ninapoingia, nimeingia katika ardhi ya mtu, nimefanya kitendo cha haramu.
Ndio.
Lakini hapo hapo ndani kuna kisima, mimi nikapata kuna mtoto ameanguka ndani. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna haramu,
Haram na kuna wujubu ya kumtoa yule kwenye maji.
ahsant, kuna wajibu wa kwenda kumtoa yule mtoto. Sasa tuangalie hapa uzito ni upi. Je, mimi niangalie uharamu wa kuingia au niangalie?
Siruhusiwi kuingia, nikiingia ni dhambi.
Ahsant,
Lakini kule kwenye hiyo haramu kuna mtoto anaangamia, ni wajibu yani.
ahsant, kwa sababu ile ni nafsi ambayo inaambia nafsi muhtarama. Sasa kwa hiyo mimi sitosema kwa kuwa hii ni haramu, ni lazima hapa nipime, niangalie ni kipi chenye uzito zaidi. Kwa hiyo nikiona chenye uzito zaidi ni hii nafsi, mimi lazima niingie nimwokoe, na itakuwa sijafanya kitendo cha makosa, kwa sababu ni wajibu wangu mimi nitekeleze. Hii ndio sheria za Kiislamu.
Naam.
Hatuwezi tukasema moja kwa moja kwa kuwa kitendo chochote nitakachokifanya basi nimejiangamiza. Hapana, kujiangamiza. Na ndipo hata baadhi ya maulama tukirudi kuangalia mfano ijapokuwa ni bahthi za kifikhi mrefu kwa wale wanaokwenda kwenye zile tawala mbovu kwenda kujilipua na nini, ile je ni ilqa ila tahluka, je ni kujiangamiza au sikujiangamiza?
Ndio, ndio.
Kwa sababu gani? Wao pia wanapima, kwa sababu ni mambo mawili ambayo hili ni zito na hili ni zito.
Wanapima.
Kwa hiyo hizi nafsi zina ulazima wa kuhifadhiwa, lakini zimekuja kupambana na hii hukumu nyingine ambayo ni hukumu ya jihadi. Sasa hapa tufanye nini? Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alipambana na haya mambo mawili. Hapa ni wajibu kuhifadhi nafsi yake na nafsi za familia yake na masahaba wake, lakini na huku kuna Uislamu.
Kuna Uislamu unaangamia.
Ahsant, Uislamu unachezewa.
Kuna Uislamu kwa kisimani pale unazama.
Ahsant. Sasa tuangalie kwa kuwa hizi nafsi zina thamani au ni Uislamu una thamani. Na hapa Uislamu ni Uislamu gani? Ule Uislamu ambao manabii wote na wale nini hawa ambao ni mawasi wa manabii wameupigania huu Uislamu ili kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na manabii chungu mzima wakauliwa na mawasi chungu mzima kuuliwa kwa sababu ya kutetea nini? Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hii dini ambayo ndio iko kisimani, iko ukingoni, inataka kuanguka.
Naam.
Kwa hiyo sasa hapa ni lazima tupime, tuangalie kwa kuwa nafsi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ina thamani zaidi au dini ya Mwenyezi Mungu ina thamani zaidi.
Naam.
Na ndipo pale yale maneno yake mwenyewe tukayanukuu ya al-Imam al-Hussein alayhi salam aliposema mwenyewe, asema, kwani hamuoni kwa kuwa dini ya Mwenyezi Mungu inachezewa?
Yanachezewa.
Hamuoni kwa kuwa waja wa Mwenyezi Mungu wana
Hamuoni kwamba haya mema hayamrishwi na mabaya hayakatazwi? Naam.
ahsanta, hamuoni kwa kuwa haramu zimegeuzwa kuwa halali na halali zimegeuzwa kuwa haramu? Yani kwa maana hii dini ilikuwa ni dini, ndo ile pale tuliposema kwa kuwa ni ile dini ambayo Imetengezwa na Banu Umayya.
Sheikh, na maneno ya mwisho kabisa tumalize kipindi tukienda kwa masheikh kuzungumza maneno ya mwisho. Muda umeisha.
Asante. Kwa hiyo ni lazima hapa tufanye sisi tupime ili tuweze kujua kizito ni kipi, ndipo tutakapojua kwa je Imam Hussein alikwenda kujiangamiza au hakwenda kujiangamiza.
Naam.
Kwa sababu bathi ni mrefu, kuna nani nyingine ambazo pia zitaingia, sitaki nizikatie kati.
Sahihi, sahihi. Naam. Inshallah, inshallah. Sheikh Saleh, nusu dakika maneno ya mwisho.
Napenda tu nimweleze ndugu mtazamaji kwamba aendelee kwanza kufuatilia vipindi vyetu. Tulikuwa tukimwongelea Bwana Rashid Al-Hajiri na tumekueleza namna gani walivyomuua kinyama kabisa, na kwa wale ambao ni wasomaji wanaweza kurejea kitabu cha Tarikh Damashq juzu ya 19 ukurasa wa 200, lakini pia Mizanul I'tidal juzu ya 3 ukurasa 79 mpaka 70 mpaka 79. Mtakuja kujionea vyote hivi ni vitabu vya Kisuni. Msije mkasema kwamba hapana, tumeongeza, tumepunguza. Sasa mwende nyinyi wenyewe mkajaribu kuangalia kwamba je, wameuawa kwa makosa yapi? Hakuna makosa yote. Ni utashi tu, mtu anajihisi sawa, anataka kufikia lengo lake, anaamua kufanya mauaji. Sasa anayefanya siasa ya mauaji tena kuwaua wasiokuwa na hatia, wewe hata katika ulimwengu huu leo unamuitaje? Anaitwa nani? Hilo nakuachia, lakini naomba ufuatilie vipindi vyetu vingine.
Inshallah. Inshallah. Shukran sana Sheikh Salim.
Mtazamaji mpenzi, tumemalizia masala au shubha hii ambayo tumeipata kutoka kwa Ibn Taymiyyah, na ni shubha ambayo ni dhaifu sana, ikitaka kumkosoa Imam Hussein alayhi salam katika kutoka kwake. Na ni wazi ya kwamba Imam Hussein kutoka kwake, pamoja na kuwa kuna mauaji yaliyotokea, imamu alifariki, watu wake walifariki, lakini maslahi yaliyopatikana ni makubwa kiasi kwamba yeye ndiyo sababu ya kubaki kwa Uislamu. Ulikuwa Uislamu ufikia ukingoni, ulikuwa unaangamia kwa kupatikana na kiongozi kama Yazid. Yani lau kama angebaki katika utawala sasa hivi tungekuwa hatuzungumzi na wewe kuhusu Uislamu, tungekuwa tukizungumza kitu kingine. Lakini yeye ndiyo sababu ya kubaki kwa Uislamu na dhamiri zikaamka, na sasa leo hivi Waislamu wanaweza kujitetea haki zao katika ulimwengu wa Palestina, wa watu wa Yemen na wa Afghanistani ambao inshallah pia watajitetea na kuweza kupata haki yao ambayo imechukuliwa hivi karibuni pia na watu ambao ni kikundi cha Yazidi na Muawiya, na sehemu zote Waislamu watakuwa wanaweza kujitetea na hawezi kubaki katika dhulma.
Shukran sana. Shukran sana. Naam, mpendwa mtazamaji, tukushukuru wewe na niwashukuru mashehe hapa kwa huduma yao, kwa huduma yao. Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa ni kushukuru wewe na niwashukuru na mashehe kwa huduma yao hii. Juhudi ambayo wameifanya si juhudi ndogo. Vipindi bado vinaendelea kama walivyokueleza, bado tunaendelea kuzijibu hizi shubha, na nikusihi kwamba uendelee kutufuatilia katika mitandao hiyo ambayo tumekuwekea. Tunakurushia vipindi hivi katika hiyo mitandao ambayo tumekuwekea katika matangazo. Jina langu ni Hassan Roki. Masheikh wangu wamekuwa Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani Khatib. Kutoka kwetu sote na ndugu zetu pia ambao wamefanikisha kipindi chetu hiki walio nyuma ya kamera hizi, tukuage fi amanillah hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.